Hii ni sehemu ya pili katika msimu huu wa pili wa Namba ya Kifo iliyoandikwa na mtunzi mahiri tu Amani Kigoye. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza, kama unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati bado tukiwa na huzuni kubwa sana kuwapoteza askari wetu shupavu Enika Siti na Kisa waliouawa na kundi la kina Karusi. Ghafla tunaona hata Inspector Anna mwenyewe alikuwa anasakwa kama shilingi ya mkoloni ili kusudi auawe. Ni wazi kabisa jeshi hili la polisi lilikuwa katika wakati mgumu sana katika kupambana na hawa wahalifu ambao walikuwa wana watu wao pia mpaka ndani ya jeshi la polisi akiwemo Kamishna Kilo. Sasa tuanzie hapa nyumbani kwa Inspector Anna ambapo jamaa hawa walikuwa wamevamia hapa ili kusudi wamalize Inspector Anna. Ni wazi kabisa walikuwa wamedhamiria mno kupambana na hili jeshi la polisi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Akili zao zilianza kuaruka na kujiuliza maswali kwamba huyu mtu atakuwa ameelekea wapi kama mbele ya nyumba hayupo, hata nyuma ya nyumba hayupo pia, hata kuzunguka nyumba nzima nako pia hayupo. Na huko ndani pia kuna wenzao ndio bado walikuwa wanahangaika kuingia kila chumba kutafuta kama wataweza kumwona huyu mwanamke hatari kwao. Walikuwa wametega watu wao kila kona kuzunguka nyumba yote tangu Inspector Anna alipotolewa kizuizini, na hata alipoweza kufika tu akawa ameshamuona na kupeana taarifa kwamba mtu wao alikuwa ameshafika. Sasa walikuja kama mvua na kila kona walikuwa wameizunguka hiyo nyumba na walikuwa na silaha zao, na hata mbele ya nyumba hiyo ya Inspector Anna walikuwa wamepaki gari zao mbili za bei mbaya. Wote kwanza walikuwa wamekula suti nyeusi na nyuso zao walikuwa wamezificha kwa kofia kubwa ambazo zilikuwa zinakwenda kuziba mpaka vichwa vyao na kutoboa sehemu za macho tu ili kusudi waweze kuona mbele tu wanakotembea. Walisimama na kisha kuulizana, na huko ndani wenzao walikuwa wanaendelea tu kuwasiliana nao kwamba bado walikuwa wanamtafuta kila sehemu, lakini hawajafanikiwa kabisa kumuona mhusika wao ambao walikuwa wanamtaka. Vichwa vyao vilikuwa vinawauma kweli kweli na kujiuliza maswali kwamba ni kwa nini huyu mtu alikuwa ameingia lakini hawajamuona akiwa anatoka hata kidogo. Sasa kama hajatoka atakuwa ameelekea wapi? Walikuwa wanajiuliza maswali makubwa tu kama hayo. Hakikisheni kwamba mnakagua nyumba yote vizuri. Inawezekana labda kuna andaki chini ya nyumba, kwa sababu huko nje kote hayuko pia. Jamaa mmoja ambaye alikuwa nje kati ya wale jamaa wengine watatu alisikika alikuwa anazungumza pale kuwapatia wenzake maelekezo aliyokuwa ndani, na alikuwa anatumia kifaa maalum kwa ajili ya mawasiliano. Sawa, kuna shida, alisikika jamaa mwingine ambaye alikuwa ndani alikuwa anajibu vile. Na kumbe wakati huko nje wanaendelea tu na msako, huko ndani chumbani Inspector Anna mwenyewe alikuwa ameshabana ile dirisha kwa ndani na alikuwa anawaona wanavyohangaika hapo nyuma ya nyumba kumsaka yeye, huku akiwa anachukua baadhi ya silaha zake nzito nzito na kuziweka kwenye begi lake moja kubwa la kubeba mgongoni, na nyingine alikuwa anazipachika kwenye kiuno chake kuonyesha kwamba hapo hakuna tena kulala, na kama show basi wacha iwe show. Alipomaliza kujikoki, mwanamke alichukua bastora mbili na kisha kuzitazama, na aliona kabisa kweli ziko furu mziki. Alitabasamu kidogo na huku alikuwa anachomoa picha yake pendwa na kuwatazama kina Enika, na kisha akaibusu na kiurudisha tena mfukoni. Kazi imeshaanza sasa, alizungumza vile tu Inspector Anna, na huku alikuwa ameweka begi lake mgongoni na begi lilikuwa limejaa silaha za kutosha. Na muda huo begi limejaa silaha na yeye huko mgongoni zilionekana mashine gani mbili zilikuwa zinaning'inia mbavuni na CMG mbili zilikuwa zimevaliwa mabegani kushukia mgongoni na zenyewe zilikuwa zinaning'inia toka kuta za mashine. Mwanamke alikuwa fulu nondo kama wanavyosema wahuni wa zamani. Alitulia tu pembeni ya kitanda na ili anamalizia kuweka sawa begi lake mgongoni, alisikia mlango wa chumba ulikuwa unaguswa. Alitulia na kisha kutazama kwa makini, na kweli kabisa aligundua kwamba kuna kivuli cha mtu alikuwa amesimama. Alipokuwa anajiuliza afanye kitu gani, mara kitasa kiliguswa na kuanza kutikiswa, na huku kilikuwa kinanyongwa nyongwa. Ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba jamaa walikuwa wameshafika kwenye chumba chake, na walikuwa wanataka kuvunja mlango kusudi waingie ndani. Inaonyesha wazi kabisa kwamba yuko ndani, kwa sababu milango yote huko kwingine iko wazi. Huu mlango peke yake ndio umefungwa kwa ndani. Ilisikika sauti ya jamaa moja nje ya chumba, na huku kitasa kilikuwa kinaendelea kunyongwa nyongwa tu. Inspekta Anna alisikia vizuri kabisa hiyo sauti, na ndio kwanza alisogea mlangoni na kisha kutulia pembeni ya mlango. Na ile anakaa pembeni ya mlango, mara mlango na ukaanza kugongwa kwa nguvu kwa ashiria kwamba walikuwa wanajaribu kuvunja kwa nguvu. Vilisikika vishindo vitatu na mlango ukaachia, na jamaa mwenye nyama nyingi akaingia, na huku alikuwa anatanguliza silaha yake mbele. Alikuwa amefanya makosa makubwa sana jamaa huyo mara baada ya kutanguliza silaha yake mbele, kwa sababu alijikuta alikuwa anadakwa mkono wake na kisha kuvunjwa kwa kutumia kifuti cha mkono wa kike mpaka mvunjiko wa mfupa ukasikika wazi kabisa. Mfupa ulisikika kama vile kuni ilikuwa inavunjwa, na kelele za jamaa nazo zikafuata kusindikiza maumivu ambayo alikuwa anapata mara baada ya mkono wake kuvunjwa. Inspekta Anna alipoona kama kelele zilikuwa zinataka kuwa nyingi, alinyanyua kitako cha bastora yake na kisha kumtandika nacho kwenye koo, na ghafla ukimya ulisikika, na huku alikuwa anamshindilia na teke la kufunika uso. Teke lilikwenda kutoa kwenye utosi wa jamaa na kushuka kwa kasi mpaka usawa wa usoni na kumfanya jamaa huyu asuguliwe uso wake na kuchanwa mitaa ya puani na kwenye midomo pia. Jamaa ile anakwenda chini kabla hajatoa vizuri, guu lake lililoshiba hasira na mazoezi ya jeshi la polisi lilikwenda kutua kichwani na kumzimisha pale pale jamaa yule. Haikujulikana kabisa kama jamaa alikata roho ama alizimia tu, lakini alionekana kutulia kabisa. Na kisha Inspekta Anna alitoka kwa kumkanyaga mgongoni, na ile anatoka tu salamu ya kwanza alisalimiwa na risasi ambazo hizi zilikwenda kwa kasi na fujo kweli kweli mpaka kutoka kwenye mbao ya mlango. Haraka sana Inspekta Anna akarejea tena ndani ya chumba, na ile anarudi tu nako dirishani, nako alionekana wale jamaa waliokuwa nje, nao walikuwa wanahangaika kusukuma dirisha ili kusudi wapate kuingia ndani. Mwanamke akaona kama vile anakiona kifo chake kiko karibu yake. Aliona ni kama vile alikuwa anawatania hawa jamaa, kwamba ni kwa nini alikuwa ameshikilia bastora nyingi zilizokuwa zimejawa na risasi, alafu anashindwa kuwapatia hata zawadi ya kifo. Kwa sasa alianza kujizungusha juu ya ile maiti, na huku alikuwa anafyatua risasi ambazo hizi zilikwenda kuwatandika wale jamaa wawili waliokuwa wanachungulia ili kusudi wapate kuingia ndani. Wakati anakwenda kuchungulia dirishani kuona kama anaweza kutokea pale, alishindwa kwa sababu kuna jamaa alikuja na bastora yake akiwa anataka kumwekea kichwani ili kusudi amfume kichwa. Haraka sana Inspekta Anna akarudi nyuma na kisha kumchapa risasi ya mkono jamaa yule, na jamaa akaachia ile silaha yake ambayo alikuwa ameshikilia ikaanguka chini. Nyumba ilianza kuwaka moto na kelele zilizokuwa zinasikika hapo zilikuwa ni kelele za risasi tu basi. Ile jamaa anaugulia maumivu ya mkono wake alikuwa ameshadakwa na kutulizwa na kichwa cha kondoo. Yaani alitandikwa ndosi moja na mtoto wa kike mpaka alikuwa anaona nyota za kijani na bluu angani. Akapigwa ngumi moja ya kona kisha kumfanya tulia. Alikuwa ameganda na macho yake alikuwa ametoa tu asijui afanye kitu gani. Wakati anaugulia hayo maumivu akastukia walikuwa na dakwa na mguu Ana na kumbana shingoni na kisha alivutiwa ndani. Inspekta Anna alikuwa mwepesi kweli kweli kwenye kurusha miguu yake na kuchezea risasi. Ile jamaa anafika chini tu mbele ya Inspekta Anna. Jamaa huko mlangoni nao walikuwa wameshafika na silaha zao na wala hawakutaka kabisa kuuliza mara mbili. Walichofanya wao mara baada ya kufika mlangoni walianza kumimina risasi kama wenda wazimu. Zamani kabisa Inspekta Anna alikuwa ameshawasoma akili zao na kujikuta alikuwa anamzuia huyu jamaa ambaye alikuwa anataka kuanguka mbele yake kwa kutumia kifuti cha mguu wake na kumbetua hewani juu kwa juu. Ile jamaa juu kwa hewani akajikuta alikuwa anatandikwa risasi na wenzake, na hata kabla hajatua chini tena Inspekta Anna akaruka hewani na kujizungusha kwa kumpatia mgongo, na huku alikuwa anafyatua teke takatifu lililokwenda kutua tumboni kwa jamaa huyu na kumfanya aende kwa kasi ya umeme mpaka kwa wale jamaa wa mlangoni. Wakati Inspekta Anna anafyatua teke hilo, huku upande wa pili alikuwa amegeukia dirishani na alikuwa anamimina risasi ambazo hizi zilikuwa zinakwenda kwa wale jamaa waliokuwa wanataka tena kuingia chumbani kwa kupitia dirisha. Huku wale wa mlangoni walikuwa wanakwenda chini na ile maiti ya mwenzao, huku nako dirishani watu walikuwa wanalia kweli kweli kwa kutandikwa risasi za kifua. Mtoto wa kike alitoa chini na huku alikuwa anatazama mlangoni na masikio yalikuwa nje kupitia dirisha. Aliweza kugundua kwamba huko nje katika upande wa dirishani Kulikuwa kuna watu wengine walikuwa wanakuja tena kwa kasi kubwa tu. Huku mlangoni ndio jamaa walikuwa wanajizoazoa, walikuwa wanachukua silaha zao ili kusudi waendelee tu na mashambulizi. Mwanamke akadunda kwenye kitanda na godoro likampatia lifti kidogo ya kwenda hewani, na akiwa hewani akajizungusha kama shilingi na kwenda kutua kwa wale jamaa wa mlangoni. Alitoa na vifuti vya kichwa kwa kila mtu na kuazimisha pale pale, na huku silaha zao zilikuwa zinaanguka chini. Ilikuwa hakuna kabisa kupoa. Unaweza kusema kwamba na wale watu waliokuwa na mdharau Inspekta Anna, hapo ndipo sasa walipoanza kujua unyama na uwezo wake walikuwa ni gani, kwa sababu alikuwa ameshachafukwa roho, halafu na wao ndio walikuwa wamejipendekeza kwenda kumchukua. Hapo sasa ilikuwa ni hakuna kukimbia vita, ilikuwa ni mwendo wa kupambana na vita tu. Kama uko mlangoni basi hakuna tena haja ya kuomba amani. Ile Inspekta Anna anatazama kule upande wa kile chumba, anaona jamaa vile ambavyo alikuwa anahangaika kuingia chumbani. Ndipo sasa aliposimama na kuanza kukimbia kwenda varandani kuona kama ataweza kutoka. Ile anatoka tu sebuleni anakutana na umati wa watu walikuwa wanamsubiria kwa hamu kweli kweli, na huko silaha zao zilikuwa zinatema risasi kama ATM mashine vile ambavyo inatema pesa. Inspekta Anna haraka sana akainama chini na kwenda kuseleka kwa kutumia dhuria la manyoya ambalo hili lilikuwa linateleza kwenye tiles kwenda usawa wa kabati kubwa na meza ya chakula. Jamaa si wakawa wamenogewa kumimina tu risasi zaidi. Kilichowakuta walijikuta walikuwa na juta na kutazama na usoni. Inspekta Anna ile anafika kwenye ukuta, akanyosha mguu wake mmoja na kwenda kugota ukutani, na huku zulia lilikuwa linajikunja na kwenda kujaa mbele yake. Mwanamke alijifanya kama alikuwa anashika chini na kulinyanyua lile zulia, na huku alikuwa anasimama na kwenda hewani kwa nguvu aliyoipata kwenye ule ukuta. Kumbuka kwamba mkononi alikuwa amekamatia silaha zake, na wakati huo alikuwa amelibana kisawasawa hili zulia kwa ncha za vidole vyake ambavyo hivi vilikuwa bado vimezuia silaha vyema. Wakati mwanamke anaruka kwenda hewani, wale jamaa wakajikuta walikuwa wanachama midomo yao kuona kama kulikuwa na mazingaombwe ama vipi. Lakini kiukweli Inspekta Anna alikuwa yuko vizuri kweli kweli kwenye swala zima la sarakasi. Alikuwa anaruka, unaweza sema kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa Mrs. Kigoe. Lakini kwa vile waliwahi kupita chuo kimoja na walishawahi kukutana chuoni, basi walikuwa wanafundishana baadhi ya mambo. Jamaa sasa macho yalikuwa juu tu kama masia anashuka kutoka mbinguni, na kumbe lile zulia nalo lilikuwa linakwenda kuwafunika wote kwa pamoja. Na Inspekta Anna alikuwa anadunda kwenye kabati na kujibetua kwenda pembeni ya meza, na huku kabati lilikuwa linakuja chini kwa chini. Jamaa hawakuwa wanajua kabisa kile ambacho kinaendelea ni gani, kwa sababu zulia lilikwenda kuwafunika mwilini mwao na risasi zikaenda kwa kasi, na huku kabati nalo lilikuwa linatua na kuwafunika. Ukisikia watu wamekufa na kisha wakafa tena, basi ndio kama hii ambayo iliwakuta hawa ndugu zetu. Walikuwa ni jamaa kama sita hivi ambao walikuwa wamekumbwa na hilo sokosoko, na Inspekta Anna muda ule alikuwa ametua pembeni ya meza ya chakula. Alikuwa anashusha pumzi na kumimina risasi kwa jamaa hawa ambao walikuwa wamesalia wakimshambulia kwa risasi. Jamaa kama watano wote walikwenda na maji, na mmoja alikuwa anajifanya yeye alikuwa ni Mchina. Si akawa anaruka ili kusudi atue juu ya meza. Aisee, Inspekta Anna alichokifanya ilikuwa ni kupiga teke ile meza kidogo tu na kisha kuisogeza nyuma, na jamaa bado alikuwa hewani kabla hajatua kwenye meza. Huko huko hewani jamaa akajikuta alikuwa anapatwa na ugonjwa wa moyo na kuzimia hata kabla hajafika chini, kwa sababu alijua kabisa akifika kwenye marumaru pale chini kinachofuata ilikuwa ni kupasua kabisa kichwa chake. Jamaa kabla hata hajafika chini alitandikwa teke la kifua na kwenda kuangukia kwenye meza. Kishindo kikubwa kilisikika na huku risasi nazo zilikuwa zinaanza kujibu. Ndani ilikuwa ni mtiti, nje pia ilikuwa ni mtiti, na hakuna ambaye alikuwa anataka kunyosha mikono juu kusema kwamba jamani, nimekubali kushindwa. Mwanamke alinyanyua mikono yake miwili na kuanza kufyatua risasi moja moja kwa kuhesabia adui zake ambao hawa walikuwa wanagombania sasa kuingia ndani. Ghafla risasi za Inspekta Anna zikamwishia, na jamaa nao ndio kwanza walikuwa wanakuja kama wenda wazimu, na walikuwa wametumwa wengi kweli kweli, na gari zilikuwa zinaonekana mbili. Lakini sasa idadi ya watu waliokuwa wanaingia hapo huwezi kabisa kuamini kama walikuwa wamekuja na hizo gari mbili. Mwanamke akasema hapa hapa sasa kuna kuacha mtoto akalala na pesa. Akavuta SMG mashine yake moja na kisha kuiweka vizuri, na kisha ulisikika mlio tu wa silaha ikikokiwa na kimya kilitawala. Jamaa walioingia kwa kasi walitulia na kubaki walikuwa na shangaa tu mara baada kuona wenzao walikuwa wameuawa, na walikuwa wametapakaa sakafuni, na huku mhusika alikuwa haonekani. Wakati wanajiuliza maswali ndipo aliposikia SMG mashine ilikuwa inakokiwa vizuri na mwanamke alikuwa anatoka nyuma ya ukuta na kuelekea jikoni, na huku alikuwa ameshafungwa usalama na kuvuta trigger ambayo hii ndio inaruhusu risasi kutoka moja moja kwa kuhesabu watu waliokuwa wanaanguka chini. Hakuna aliyepona katika eneo hilo lote, msikilizaji. Yani kama walifanikiwa kumuona Inspector Anna anachomoka na silaha ikiwa anatema risasi, basi jua kabisa kwamba kifo ulishakutana nacho. Na ndivyo ilivyokuwa inaonekana kwa wale jamaa ambao walikuwa na bahati mbaya kwa siku ile. Inspector Anna alimaliza na kutazama upande wa pili. Bado aliona kulikuwa na jamaa wengine walikuwa nakuja kwa kasi, na tena walikuwa nakuja na kuingia ndani. Hawashenzi sasa watanimaliza hapa, alikuwa anazungumza vile mwenyewe tu Inspector Anna, na huku alikuwa anatazama silaha yake. Watu walikuwa bado wanazidi kujazana ndani. Ndipo sasa alipovaa vizuri bunduki yake na kisha kulishusha begi lake pembeni, alichomoa sasa mabomu ya kupandikiza. Na kwa hakika kabisa mwanamke huyu alikuwa amedhamiria kuwamaliza kabisa hao watu wote, na kama sio kuwapoteza kabisa. Alianza sasa kukimbia kama alikuwa anarudi tena chumbani, na huku alikuwa anapachika yale mabomu kwenye ukuta usawa wa chini. Alikuwa yuko haraka sana kwenye kila kitu ambacho alikuwa anafanya, na alikuwa anakwenda na muda kama ndege ya abiria. Alipomaliza kufanya hivyo, mwisho wa siku kabisa alikutana na mlango wa chumba, akausukuma na kisha kuingia ndani kama muda wazimu. Kilionekana kilikuwa ni chumba cha mtoto mdogo wa kike, kwa sababu kulikuwa na picha nyingi sana za katuni pamoja na midori, na huku ikionekana picha kubwa ya binti ambaye alikuwa ameshika mpira na huku alikuwa ametabasamu. Ilikuwa inafanana kabisa na ile picha ya mwanzo ambayo alikuwa ameishika na kuichoma moto kwenye pipa. Aliitazama ile picha na kisha kusimama kwa huzuni, na huku alikuwa ni kama mwenye masikitiko makubwa. Ghafla akaanza kusikia watu walikuwa wanazungumza kama walikuwa wanakuja kule ambako alikuwepo yeye. Haraka sana Inspector Anna alikwenda kuibandua ile picha ukutani na kuikunja, na kisha akaitia kwenye begi lake na kwenda dirishani. Alifungua dirisha na kisha kuchomoa kioo kimoja ambacho kilikuwa kimeegeshwa tu kwenye dirisha hilo, na kisha mwanamke akaingia upande wa pili. Alikwenda kutokea nje, na huku alikuwa yuko makini kweli kweli, na ile anataka kumalizia tu kuvaa begi lake. Watu hawa hapa sasa walikuwa na mshangaa. Sasa sio akasema wanyanyue silaha zao, wakajikuta walikuwa na kula mateke aliyowapeleka chini, na kisha mwanamke akamimina risasi kadhaa zilizowafanya waende kuzimu. Alipotazama kwenye kile chumba cha mtoto aliona jamaa walikuwa wamejazana na walikuwa wamekoki silaha zao wakimtazama kwa hasira, kudhihirisha kwamba wakimkamata basi watamaliza. Tulia hivyo hivyo kama ulivyo. Ilisikika sauti ya mbabe mmoja alikuwa anazungumza, na huku alikuwa amesimama kwa nyuma na silaha yake ilikuwa kichwani mwa Inspector Anna. Inspector Anna alitulia na kuwatazama hao watu waliokuwa chumbani wakitabasamu, wakijua kwamba tayari eti walikuwa wameshampata mtu wao na muda wote kwamba wanaweza kumchukua ama kumuua kabisa. Weka silaha yako chini. Jamaa alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anajiamini kweli kweli, lakini alikuwa amefanya makosa makubwa kabisa huyo jamaa kumruhusu tu Inspector Anna ainame. Ile mwanamke anainama tu kutaka kuweka silaha yake chini, jamaa akajikuta alikuwa anakula teke la nyuma nyuma kama teke la punda. Hata silaha yake ilipoanguka hakujua kabisa ilikuwa imeanguka vipi. Alijikuta alikuwa analamba vumbi na mtu alikuwa ameshaanza kumimina risasi, na watu waliokuwa chumbani walianza kulia vilio vya kifo. Alimkamata jamaa ambaye alikuwa chini na kisha kumshikilia mbele na kumweka kama ngao yake dhidi ya wale wengine ambao hawa walikuwa wanataka kuanza kumimina risasi kwake. Jamaa walimimina risasi na kumuua mwenzao bila kujali kama alikuwa amewekwa kama ngao. Na Inspector Anna ndiyo kwanza alikuwa anazidi kuyoyoma kuizunguka nyumba kwenda usawa wa mlango wa mbele ili kusudi apate kuchomoka kwenda nje kabisa ya lile eneo. Na ile anafika mlangoni tu anakutana na jamaa hawa hapa, na wao walikuwa wanataka kutoka nje ili kusudi wamuwahi kumzuia kwa mbele. Mwanamke akasema kwamba msinitanie. Alichofanya ilikuwa ni kumimina risasi na kuwafanya wale wote jamaa warudi tena ndani kujikinga dhidi ya zile risasi za moto ambazo Anna alikuwa anatoa. Hapo hapo sasa kaona kama alichokuwa anataka kifanyike kilikuwa kinafanyika vizuri. Inspector Anna alifanya hivyo makusudi kabisa, alikusudi wale jamaa warudi ndani na kisha yeye apate mwanya wa kuondoka kwenye eneo hilo.
Alipomaliza kumimina risasi, alichomoa bomu moja la kurusha kwa mkono na kulitoa pini na kisha akalirusha kwa kuliburuza chini chini kwenda ndani. Jamani, bomu hilo, bomu jamani! Huku ndani sasa zilisikika sauti za jamaa hao walikuwa wanalalamika na kupeana tahadhari. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba walikuwa wamechelewa sana, kwa sababu lile bomu lililipuka na kusababisha sasa hata yale mabomu mengine ambayo Inspekta Anna alikuwa ametega yalipuke na kuisambaratisha kabisa nyumba nzima na jamaa wote wakiwemo ndani. Inspekta Anna alimwachia yule jamaa na kumtandika risasi ya kifua. Alipoona kama haitoshi, akaruka hewani na kumchapa teke la shingo kiasi cha kufanya jamaa huyu aende chini, na huku alikuwa anakata roho taratibu. Na hii ndiyo kazi yenyewe sasa. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Anna, na huku alikuwa anaondoka zake kwenda kwenye gari moja na kisha kuingia ndani yake. Mwanamke alikuwa ameshamaliza kuwafundisha wale watu wote adabu na kuondoka zake, na huku kivumbi kilikuwa kinaendelea tu kutimka kutokana na ile milipuko ya yale mabomu kwenye nyumba ya Inspekta Anna. Na huyo ndiye Inspekta Anna mwenyewe. Kama ulikuwa unamsikia juu juu, basi kazi yake ndiyo kama hii. Sasa unatakiwa kumjua kiundani kabisa na kuwa na tahadhari pindi unapokabiliana naye. Mpaka sasa tumeshaona moto uliowashwa na hawa wanawake, yani Jida, Enika, Siti, Kisa, mpaka sasa Inspekta Anna mwenyewe. Kazi kwako kuchagua ni timu gani unaweza kukaa nayo, kwa sababu mambo bado yanazidi kwenda mbele. Tukielekea sasa upande wa pili, wakati mambo huko yanazidi kuendelea kuwaka moto, huko nako upande wa pili alionekana Inspekta Fumbo alikuwa anaingia mochwari ambako kulikuwa na miili yake na Enika, na kisha kuanza kuikagua. Alikuwa anaonekana kabisa usoni mwake kama alikuwa hajaamini vile vifo vilivyowakuta watu wake wa karibu, na ndio maana alikuwa anahitaji muda uliotulia kusudi apate kuchunguza kwa makini. Aliendelea tu kutazama mwili mmoja baada ya mwingine, na alianza kutazama mwili wa Enika na kugundua kwamba alikuwa amenyongwa shingoni. Alikuta kulikuwa na alama ya kamba kuzunguka shingo yake. Inspekta Fumbo alitulia na huku alikuwa amevaa gloves kwenye mikono yake na kuanza kukagua taratibu. Alikuwa anakagua mwili na huku alikuwa anatazama ripoti ya awali ya daktari ili kusudi apate kuona kama ni kweli ama kuna mchezo ulikuwa umechezwa wa tofauti. Lakini kila ambacho alikuwa anakiona katika mwili wa Enika ilikuwa ni kweli kabisa, ndicho kilichokuwa kimeandikwa katika ripoti ya daktari. Inspekta Fumbo aliendelea tu kukagua maiti ya Enika, na wakati huo zikaanza kusikika purukushani kwenye korido ya nje ya kile chumba. Inspekta Fumbo ilimbidi sasa astuke na kubaki alikuwa anatazama kwenye mlango ili kusudi apate kuona ni nani ambaye alikuwa anaingia kwa hizo fujo. Alijua kwamba tayari kilikuwa kimeshanuka. Akawa sasa ameweka mkono wake sawa kwenye kiuno chake ili kusudi kama kuna mtu mbaya anakuja basi apambane naye. Akiwa sasa anajiuliza maswali, mara kishindo kikasikika na mlango ukasukumwa, na huku mlinzi alikuwa anafuata na kisha kwenda kulamba sakafuni. Inspekta Fumbo alishuma hasira yake na kukaa standby ili kusudi apate kuona ni nani ambaye alikuwa anaingia na ni kwa nini alikuwa analeta fujo kwenye eneo hilo, na ile anataka kufyatua risasi tu. Mara kaingia Inspekta Anna, na huku alikuwa na begi lake la silaha, na muda huo baadhi ya silaha nyingine zilikuwa zinaning'inia mbavuni na kiunoni mwake pia. Kwanza kabisa Inspekta Fumbo alishusha pumzi na kushusha silaha yake chini, na huku alikuwa anamshangaa Inspekta Anna na kutamani kuuliza kulikoni na ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta mpaka akawa kwenye hali kama hiyo. Siku nyingine nikiwa kazini sitaki unanizuia. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Anna, na huku alikuwa ameweka mguu wake juu ya kifua. Inspekta Anna alikuwa anazungumza vile huku alikuwa ameweka mguu wake juu ya kifua cha huyo mlinzi. Haina haja Inspekta, achana naye. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Fumbo, na huku alikuwa anaweka silaha yake kiunoni. Inspekta Anna alimtazama kwanza Inspekta Fumbo na kisha aliondoa mguu wake kwenye mwili wa huyo mlinzi, na mlinzi mwenyewe akawa ananyanyuka, na huku alikuwa anamtazama Inspekta Anna bila kumaliza. Unaweza kwenda tu kijana, kuendelea na kazi yako ya ulinzi, alizungumza vile Inspekta Fumbo, na huku alikuwa anampatia ishara huyo mlinzi ili kusudi atoke nje.
Inspekta Anna alionekana alikuwa anavua begi lake mgongoni na silaha zake kwenda kuziweka kwenye meza moja ambayo hii ilikuwa katikati ya kile chumba na kisha kwenda kusimama pembeni ya maiti ya Enika. Bado Inspekta Anna alikuwa anaonekana kushikwa na huzuni kubwa mara baada ya kuona huo mwili wa Enika. Kabla Inspekta Anna hajashika chochote, alijikuta alikuwa anapewa gloves na Inspekta Fumbo, na kisha alisogea kwenye mwili wa Enika na kuanza kuutazama kwa makini, na huku alikuwa anaendelea tu kuzungumza. Inaonyesha wazi kabisa kwamba alinyongwa kiukatili sana. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Anna, na huku alikuwa anaitazama shingo ya Enika. Na ndicho kinachoonekana na kilichoandikwa hapa kwenye ripoti ya daktari pia. Alikuwa anajibu vile Inspekta Fumbo, na huku alikuwa anamsogezea Anna ripoti ya daktari. Inspekta Anna alichukua ile ripoti na kisha kuanza kuisoma, na huku alikuwa anaendelea tu kuchunguza ule mwili kwa umakini, na muda wote huo ukimya ulikuwa umetawala tu kwenye kile chumba cha kuhifadhia maiti. Hapo sasa ilikuwa ni kazi ya kuchunguza hiyo miili yote, na mwisho wa siku alifanikiwa kuitoa miili yote, na huku na wao walikuwa wanaandika ripoti yao binafsi kuhusiana na vifo vya hawa askari wao watatu. Na hili jambo siwezi kabisa kukubali lipite kimya. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Anna, na huku alikuwa anaushika mwili wa Kisa. Kwa sasa nataka ufanye kitu gani, Inspekta? Inspekta Fumbo alikuwa anauliza vile swali. Hapa namaanisha kwamba wote waliofanya huu upuuzi lazima walipie, na nishamjua tayari ni nani ambaye anahusika. Nafikiri tunawaza kile ambacho nawaza mimi pia, Inspekta. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anamtazama Inspekta Anna usoni kujua kama kweli walikuwa wanawaza jambo moja. Yaani hapa kikubwa ni kujua aliyewasiliana na hawa watu na kuwapatia taarifa ya kuja tulipokuwa sisi asubuhi ya leo ni nani. Ya, ni kweli kabisa Inspekta. Hapo ndio itakuwa ni sehemu nzuri sana ya kuanzia. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Fumbo, na huku alikuwa anampatia Inspekta Anna zile karatasi. Kwa nini unanipatia mimi tena hizi karatasi? Alikuwa anauliza pale swali Anna kwa mshangao, na huku alikuwa anamtazama Inspekta Fumbo. Tunatakiwa kulivalia njuga swala hili, na ili tuyafanikishe yote inabidi tugawane kazi. Hawezi kujua ni kwa nini akina Enika wameuawa na ni kwa nini ule msichana tumemkuta kwenye lile sanduku bila kujua ni nani. Kwa hivyo nahisi kabisa kwamba huu utakuwa ni mchezo. Wanataka tudili na vifo vya wenzetu alafu wao watupige kwa engo nyingine. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Fumbo. Anna alionekana kufikiria kwanza maneno ambayo Inspekta Fumbo alikuwa amezungumza, na alionekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho alikuwa amegundua hata yeye mwenyewe. Naomba nifuatilie hii kesi ya mauaji ya watu wetu. Wewe endelea kudili na yule msichana tuliyemkamata kule bandarini, sambamba na pale ambapo tumeishia juu ya kile kitabu pia. Sawa. Hakuna kufeli. Na kama utahitaji msaada kutokea kwangu basi utanijulisha muda wote. Nawe pia kama utahitaji msaada kutokea kwangu utanijulisha muda wote ule. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Anna, na huku alikuwa anapeana mikono na Inspekta Fumbo, na huku alikuwa anaweka zile karatasi kwenye begi lake. Walichukua vitu ambavyo vilikuwa vya kwao na kutoka nje, na huku Inspekta Anna alikuwa amebeba silaha zake popote ambapo alikuwa anataka kwenda, na hakuwa anaogopa kwamba watu watamuona vipi na kumfikiria vipi. Hakujali kabisa chochote. Yeye alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa anataka kuzihamisha silaha zake na kwenda kuziweka sehemu salama. Wakiwa wanatembea kutoka nje kwenda kwenye gari, Inspekta Fumbo aliwasisitiza walinzi pamoja na wahudumu wa eneo hilo kwamba hawatakiwi kuruhusu hiyo miili kuondolewa hapo mpaka wao wawepo. Walinzi na wahudumu walikubali na kuwaruhusu akina Fumbo kuondoka, lakini wakiwa wanazidi kusogea kwenye magari ndipo simu ya Inspekta Fumbo ilianza kuita. Halo mkuu, kuna ripoti hapa nimefanikiwa kuipata. Ilikuwa ni sauti upande wa pili wa simu ilikuwa anazungumza vile, na hiyo ilikuwa ni sauti ya Afande Shakiru alikuwa anazungumza kwenye simu. Ni ripoti inayohusu nini afande? Alikuwa anauliza pale swali Inspekta Fumbo na kumfanya Inspekta Anna asimame na kumtazama usoni.
Ni kuhusiana na mawasiliano ya mwisho yake na Enika. Ni nani anayehusika? Mkishafika kwenye kitengo tutaweza kujua zaidi, Inspector. Alikuwa anazungumza vile Afande Shakiru kisha alikata simu. Mara baada ya simu ya Afande Shakiru kukatwa, Inspector Fumbo alikuwa ameshaelewa ni kwa nini Shakiru alikuwa amefanya kama vile. Kwa sasa haraka sana alifungua mlango wa gari yake na Inspector Anna alikwenda kuweka silaha zake nyuma ya gari, na zile silaha ndogo mbili alibaki nazo, na huku alikuwa ameshikilia boksi la risasi na kwenda kukaa mbele ya gari. Lile gari la wale jamaa aliokuwa ameondoka nalo kule nyumbani alikuwa amelitelekeza tu katika eneo lile. Alipanda kwenye gari la Inspector Fumbo pamoja na silaha zake, na huku alikuwa anamtazama tu bila kuzungumza kitu. Gari iliondoka na Inspector Anna alikuwa anaendelea tu na zoezi lake la kuweka silaha kwenye silaha zake, na usoni alionekana machozi alikuwa anamtoka kila pale ambapo alikuwa anawafikiria akina Enika. Tukielekea sasa upande wa pili, lilionekana kama vile godown fulani ambalo hili lilikuwa limechoka sana na hata ukimya ulikuwa ni mkubwa sana katika maeneo haya. Lakini kwa mbali muungurumo wa gari ulianza kusikika na baadaye muungurumo ulikuwa unazidi kusikika zaidi kwa sauti kubwa, na mwisho wa siku gari ambayo ilikuwa inaendeshwa na Bwana Zuberi ilionekana. Ilipita kwa kasi maeneo haya, utasema kwamba bado ilikuwa inawahi kwenda kule ambako ilikuwa inaelekea, lakini kusema kweli ilikuwa imeshafika mwisho wa safari yake. Ilikwenda kufunga breki mbele ya ngazi moja ndefu ambazo hizi zilikuwa zinakwenda juu kabisa kwenye ghorofa moja iliyojengwa kwa utaalamu wa aina yake kwa kuunganisha vyuma na kwenda kujengwa juu nyumba kwa kutumia makontena. Gari iliposimama walionekana wanaume baadhi waliokuwa na nguvu walikuwa wanasimama pembeni ya gari, na Zuberi alionekana kushuka na huku alikuwa anatabasamu na kwenda kufungua mlango wa siti ya nyuma ambako ndio alikuwa amekaa Mama Sege. Mlango ulipofunguliwa tu wale jamaa wawili walimtoa Jida na kumbeba juu juu, na kisha mmoja akaanza kupanda naye zile ngazi. Zuberi alionekana alikuwa anacheka tu na huku alikuwa anawatazama jamaa wale vile ambavyo alikuwa anapanda na Jida kwenda juu kwa kutumia zile ngazi ndefu. Alipoona kwamba jamaa walikuwa wamefika mbali kidogo, alikwenda upande wa pili wa gari na kisha kufungua mlango, na kisha pacha wake naye alishuka kwenye gari na huku alikuwa anamtazama mwenzake usoni kwa uso wa mbuzi. Zuberi alibaki alikuwa na tabasamu tu, na dada yake alianza kutembea kwenda kwenye zile ngazi, na huku nyuma mwenzake alikuwa anafunga mlango na kumfuata pacha wake kwa nyuma. Walianza kuzipanda zile ngazi kwenda juu kabisa, na kila mtu alionekana yuko makini kwenye hayo mazingira. Na wakati huo Zubeda alikuwa amebeba lile begi ambalo alikuwa amekuja nalo Jida. Walifika kwenye kontena moja ambalo lilikuwa kama kaunta, na walikuwa wamejaa baadhi ya watu walikuwa wanaendelea kula bata tu, na wengine walikuwa wanacheza pool table. Kulikuwa ni kama kuna baa ndogo hivi na ambayo huwa wanapata vinywaji na baadhi ya vyakula kwa pamoja, na kila mtu alikuwa anaendelea tu na shughuli zake za hapa na pale. Jamaa alifika na kisha kumbwaga chini Jida kiasi cha kumfanya hata Karosi ashtuke na kuacha kunywa waini yake na kugeuka kwa kasi, na huku alikuwa amekunja uso wake kama mtu ambaye alikuwa ameona jambo baya la kumchukiza. Mziki ulizimwa ghafla tu, na kila mtu alikuwa kimya tu akiacha kile ambacho alikuwa anakifanya na kumtazama Bwana Karosi ambaye alikuwa ameganda akimshangaa Jida na kumshangaa jamaa aliyekuja kumtoa Jida kwa kumtupa. Taratibu Bwana Karosi akampatia Velo glasi yake ya kinywaji na kusimama, na huku alikuwa anavua mioni yake na macho yake yakiwa bado yapo kwa yule jamaa. Hivi unafahamu kweli thamani ya huyu mtu aliyemtupa hapa chini? Karosi alikuwa anamuuliza pale kwa sauti ya jazba kweli kweli huyu jamaa. Hapana mkuu. Kama ulikuwa hujui ni kwa nini usingeuliza swali? Alikuwa anazidi kuuliza pale maswali Bwana Karosi. Jamaa alikuwa kimya tu na huku kichwa chake alikuwa amekiinamisha chini kuonyesha kwamba ni kweli alikuwa amekosea kile ambacho alikuwa amefanya. Hauna jibu la kunipatia, si ndio? Alikuwa anazidi kuuliza pale swali Bwana Karosi, na huku mwanaume alikuwa ananyosha mkono wake pembeni ambapo alikuwa amesimama bidada Vero. Vero wala kutaka mambo mengi. Alichofanya yeye ilikuwa ni kuchomoa bastola yake na kuiweka kwenye mkono wa Karosi. Na ukiona hivyo tu basi jua kabisa kwamba mambo yameanza kuwa meusi. Kuna mtu alikuwa anatakiwa kutolewa roho ama kufundishwa adabu kwamba alichofanya ilikuwa ni kosa kubwa sana na linaweza kuwapatia hasara pia. Lakini umeshachelewa tayari. Jamaa si akataka aanze kujitetea, maskini ya Mungu, lakini akamkatisha, na huku mwanaume alikuwa na koki ile bastora na kumblamba shaba ya kichwa pale pale. Kishindo kilisikika mara baada tu ya mlio wa risasi, na jamaa alikwenda chini na watu walianza kucheka na wengine walikuwa wanampigia makofi Karosi kuonyesha kwamba hiki ambacho alikuwa amefanya kazi nzuri. Ilikuwa ni kama hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetokea, ama ilikuwa ni kama hakuna roho ya mtu iliyotoka hivi, kwa sababu kila mtu ndani ya sekunde chache alikuwa anafanya kile ambacho alikuwa anafanya mwanzo. Aliyekuwa anakula basi aliendelea kula, aliyekuwa anacheza pool table basi na yeye aliendelea tu kucheza, na wale waliokuwa na kunywa waliendelea tu kunywa pombe, na huku walikuwa wananyanyua glasi zao na kuzigongeshea hewani, na tena walikuwa na tabasamu kama sio kucheka. Hawakuwa wanajali kabisa roho ama uhai wa mtu mahali hapo. Kwao kuua ilikuwa ni kama kuchinja kuku tu ama kumtoa kichwa dagaa pindi unapotaka kuwapika kwa ajili ya kitoweo. Waliendelea tu kufanya ya kwao na hakuna ambaye alikuwa anajali ile nafsi ambayo ilikuwa imetoka kwenye ule mwili wa yule jamaa ambaye alikuwa amejazia nyama nyingi katika mwili wake. Hakuna aliyetoa amri zaidi ya kuonekana jamaa kusogea tu na kunyanyua ule mwili na kisha kuutoa kwenye eneo lile. Huku na Bwana Karosi alianza kupiga hatua kusogea mbele yake na Zuzu, na alitabasamu, na huku alikuwa anawashika mabegani, na wakati huo bado alikuwa na silaha mkononi mwake. Kazi nzuri sana mmefanya, japokuwa hamkwenda kumteka nyie, lakini naamini kabisa kwamba kupitia huyu mtafanya kazi kubwa zaidi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Karosi, na huku alikuwa anatabasamu na macho yake akiwa kwake na Zuzu, nikimaanisha kwamba Zubeda pamoja na Zuberi. Tunashukuru sana mkuu. Zuzu walijibu vile wote kwa pamoja, na huku walikuwa wananamisha vichwa vyao chini. Nahitaji sasa kuliona hilo begi ambalo amekuja nalo huyu mpuzi wa kike. Alikuwa anazungumza vile Bwana Karosi, na huku alikuwa anakwenda kukaa kwenye kiti ambacho alikuwa amekaa mwanzo. Zubeda pamoja na Zuberi walisogea na kisha kuweka lile begi mezani, na huku watu wengine walikuwa wanaendelea tu kunywa pombe na kuendelea tu na shughuli zao. Walifungua begi na kisha kukutana na baadhi ya silaha sambamba na kitabu kidogo ambacho hiki kilikuwa kinafanana kabisa na kile ambacho walichokipata kina Inspector Anna kule ufukweni. Wow. Misheni imefufuliwa tena upya. Alikuwa anazungumza vile Bwana Karosi, na huku alikuwa ameshika kile kitabu. Ni kivipi tena misheni ifufuliwe upya kabisa bosi, wakati BS bado yuko mikononi mwa jeshi la polisi? Vero alikuwa anauliza vile swali. Mbona kama umekuwa ni mgeni kabisa na misheni hii Vero? Karosi alikuwa anamuuliza vile swali Vero, na huku alikuwa anamtazama usoni. Vero yeye alionekana wazi kabisa kama alikuwa ameshakata tamaa kwenye hiyo misheni bila kuwepo kwa BS ambaye huyu mwanzoni kabisa tuliweza kuona walivyopambana kutaka kumwokoa mikononi mwa jeshi la polisi, lakini walifeli. Najua vizuri kabisa kwamba mara baada ya tukio la kuwaua wale watu hao watatu, basi watakuwa wameshapata ujumbe na kumhamisha BS kwenye ile gereza ambalo hatuwezi kabisa kwenda kumtoa. Sasa kazi kubwa tulionayo sasa hivi ni kujua ni siku gani atahamishwa na watapita njia gani na atapelekwa kwenye gereza gani. Mara baada ya kujua hayo yote, sasa kazi itakuwa ni ya Zuzu. Alikuwa anazungumza pale Bwana Karosi. Watu walitulia tu na kisha kuendelea kuzikagua zile silaha nyingine ambazo zilikuwa kwenye ile begi pamoja na baadhi ya maelekezo yaliyoandikwa kwenye karatasi maalum. Na anasema kabisa kwamba kwa sasa wamekwisha. Tayari tumeshapunguza nguvu zao ambazo walikuwa wanazitegemea. Wale mbwa wa kike watatu tayari tumeshawapeleka kuzimu. Bado huyu mama yao ambaye anasikia kwamba wamemtoa makusudi kabisa kizuizini ili kusudi aje uraiani kututeketeza. Naye kuzimu kuna mwita. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Bwana Karosi, na huku alikuwa anarudisha vile vitu kwenye begi. Na huyu mpuuzi je, itakuwaje bosi?
Zubeda alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamtazama Jida. Huyu ni bidhaa njema sana kwetu, na mtashirikiana naye kwenye misheni ya kumkomboa BS mikononi mwa jeshi la polisi. Anatakiwa kuishi maisha mazuri sana kwa sasa, lakini hatakiwi kuwa huru hata mara moja na kwenda kuishi maisha yake aliyozoea. Unamaanisha kitu gani hapo mkuu? Zuberi alikuwa anauliza pale swali. Maana yangu ni kwamba huyu mpuuzi anatakiwa kuishi kama malaika, lakini akiwa chini ya ulinzi mkali. Ni kwa nini nasema kuishi kama malaika? Karosi alikuwa anazungumza pale, kisha aliuliza swali na watu wote walitulia wakiwa wanamtazama tu, kwa sababu hawakuwa wanajua swali hilo lilikuwa linamaanisha kitu gani. Kwa sababu ana akili na uwezo wetu wote ndani ya kichwa chake kimoja tu. Jibu la Bwana Karosi Zubeda lilimkera kweli kweli, na jibu la Bwana Karosi lilimkera kweli kweli Zubeda, na kujikuta alikuwa anamtazama Jida ambaye huyu alikuwa bado amelala pale chini hajitambui. Alionekana kabisa alikuwa hapendi mtu mwingine asifiwe mbele yake yeye, kwa sababu Zubeda yeye alikuwa anaamini kwamba yeye ndiyo mwanamke mwenye uwezo mkubwa kuliko mwanamke mwingine yoyote ule. Sawa mkuu, Zuberi alikuwa anajibu vile na kisha kuondoka zake. Naomba sasa mumchukue hapa na mkampatie mapumziko. Karosi alizungumza vile na huku alikuwa anacheka tu na kuendelea kunywa kinywaji chake. Bwana Karosi pia na yeye amelitoa kitabu ambacho kule tuliona Inspekta Fumbo na Inspekta Ana walikuwa wamekiokota sambamba na yule msichana ambaye mpaka sasa hatujajua kabisa jina lake alikuwa anaitwa nani. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwenye hicho kitabu? Na ni kwa nini kianze kusambazwa kwa jeshi la polisi na kisha kiletwe kwa hawa magaidi? Maswali ni mengi sana ndugu msikilizaji, na mpaka sasa hatujajua kazi maalum aliyopewa Jida ni gani mpaka kuletwa kwa kina Karosi huku. Unafikiri kwamba jiji linakwenda kuwa na hali gani? Na unafikiri kwamba polisi kupitia kitengo cha siri wataweza kweli kutatua haya matatizo yote ambayo yanaonekana kupikwa chini kwa chini? Na hata Inspekta Ana je, atagundua kwamba waliofanya mauaji ya kina Enika ni akina nani? Na Inspekta Fumbo pia je, ataweza kufuatilia na kujua ni kwa nini yule msichana alikuwa ameletwa kwenye lile sanduku? Na ataweza pia kugundua maana ya kile kitabu? Kusema kweli kabisa mambo ni mengi sana na muda ni mchache. Cha kufanya sisi tuendelee tu kuchukua kodi zetu na tuzidi kusogea ndani zaidi kujua kitu gani ambacho kitaendelea. Lakini pia kumbuka kwamba mtunzi wa simulizi yetu anaitwa Amani Kigoye na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii inaitwa Namba ya Kifo. Tukielekea sasa upande wa pili, mlango ulikuwa unasukumwa na Inspekta Fumbo akiongozana na Inspekta Ana walikuwa wanaingia, na huku walikuwa wanahema na kuwa na hamu kubwa ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea na ni nani ambaye alikuwa anahusika kwenye mawasiliano yaliyofanya akina Enika kwenda kuuawa. Vipi jamani, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Fumbo mara baada ya kumkuta jamaa mwingine alikuwa amekaa kwenye kiti chake. Pembeni alikuwa amesimama Afande Shakiru pamoja na Afande Leila, na huku Inspekta Ana alikuwa anashangaa tu, na huku alikuwa amesimama nyuma ya Inspekta Fumbo. Jamaa na yeye alipomwona Inspekta Fumbo akajikuta alikuwa anashangaa na kujifanya kama alikuwa ameshtushwa na ujio mpya wa kwao. Afande Shakiru, vipi tena, kuna kitu gani kinaendelea? Inspekta Ana alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anamshangaa Afande Shakiru na kumtazama yule jamaa mwingine ambaye alikuwa amevalia suti na huku alikuwa amekaa kwenye kiti. Hakuna ambaye alikuwa amejibu swali hilo. Hata Afande Shakiru akajikuta alikuwa kama mgeni, licha kwamba alikuwa yumo humo ndani kwa muda mrefu, na hata akina Inspekta Ana na wao walikuwa wamemkuta humo pia. Jamaa akaona kama ukimya unakuwa ni mkubwa sana na maswali aliyoulizwa Afande Shakiru amekuwa ni magumu kwake. Hapo ndipo sasa alipoanza kunyanyuka na kujitengeneza suti yake vizuri, na huku alikuwa anatembea kwa mbwembwe kwenda mbele ya Inspekta Fumbo. Mimi naitwa Mr. Badwin na ndiye mkuu mpya wa hiki kitengo kuanzia sasa.
Alikuwa anajitambulisha vile huyu mwanamume na huku alikuwa anampatia mkono Inspekta Fumbo. Inspekta Fumbo alibaki alikuwa anashangaa tu na kumtazama huyu bwana kwa kigugumizi. Alikuwa anashindwa kabisa hata kuzungumza. Oh, bila shaka unajiuliza maswali kwamba imekuwa vipi ni ghafla sana hivi kiasi cha kuwafanya msielewe kabisa kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini naomba ni watu wetu wasiwasi kabisa, na nitakuwa hapa kwa ajili ya kuwaongoza nyinyi na kuwasaidia katika shughuli zenu pindi mtapokuwa kwenye misheni mbalimbali. Mr. Badwin alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anatembea kupita nyuma ya Inspekta Anna. Umeteuliwa na nani kwenye hii nafasi? Inspekta Anna alikuwa anauliza pale swali. Kamishna Kilo. Mr. Badwin alikuwa anajibu vile tu kwa ufupi na huku alikuwa anatabasamu na kukaa juu ya meza kwa kujinaji zaidi. Wote walitazamana tu, na Afande Shakilu alionekana kuwatazama kina Inspekta Anna na kuwapatia ishara fulani kuhusiana na mawasiliano yaliyofanywa kwenda kwa kina Enika. Iliwabidi sasa kina Inspekta Anna watulia na kila mtu alionekana kushusha pumzi na kuonekana wazi kabisa kwamba walikuwa wameshikwa pabaya na hawakujua kabisa ni kwa nini Mr. Badwin alikuwa ameteuliwa kwenye hicho kitengo, na wakati wao walikuwa wameshakamilika na kila kitu kilikuwa kinaendelea vizuri kabisa. Wakiwa wamekaa tu kimya wakimtazama Mr. Badwin. Mara akaja Afande Amani na kisha kuingia kwa fujo. Lakini alipoingia ofisini na kuwakuta watu walikuwa kimya na sura zilizokuwa na mashaka, ilimbidi sasa na yeye atulie tu kwanza na kutumbua macho. Vipi jamani, kuna kitu gani tena? Alikuwa anauliza pale swali Afande Amani. Hakuna kitu afande. Afande Leila akadakia vile. Ukisahau sasa Afande Leila, tulikuwa tunakusubiria wewe tu. Afande Amani alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamtazama Afande Leila. Niliwakosa na ndio wanaingia sasa hivi hapa. Kwa hivyo nafikiri kwamba tunaweza kuelekea nao huko. Alikuwa anazungumza pale Afande Leila na huku alikuwa anapiga hatua kutaka kutoka nje. Jamani, kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Inspekta Fumbo alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamshangaa Afande Leila. Afande Leila alichokifanya ni kumbonyeza Inspekta Fumbo mkono wake na kisha kupita kutoka nje. Inspekta Fumbo akawa sasa ameshaelewa kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika kwenye hilo eneo bila ya Mr. Badwin kujua. Inspekta Fumbo alimshika mkono Inspekta Anna na kisha kumbonyeza, na huku na yeye alikuwa anatoka nje. Watu wote walianza kutoka nje na huku walikuwa wanamwasha Mr. Badwin alikuwa anawashangaa asijue kabisa yeye aende nje pia ama namna gani. Lakini msisahau kila mtu anatakiwa kuleta maelezo yake hapa na taarifa zake zote ili kusudi niweze kuzipitia upya kabisa kama mkuu mpya wa kitengo. Alikuwa anazungumza pale Mr. Badwin kuwaelekezea yake na Inspekta Fumbo, na huku alikuwa anashuka juu ya meza na huku alikuwa anashika simu yake. Waligeuka na kisha kumtazama, lakini hakuna hata mmoja ambaye aliweza kumjibu, na ndio kwanza wote walitoka nje kwenda alikokuwa na kwenda Afande Leila. Huku nyuma Mr. Badwin alionekana kumpigia simu mtu na kisha kuanza kuzungumza naye. Inaona watu wametoka ofisini hapa, na vile ambavyo wanaonekana ni wazi kabisa kwamba hawajakubaliana na huu uteuzi wangu, na kuna kitu ambacho nahisi kabisa kwamba wanakwenda kukifanya huko nje ambako ameelekea. Alikuwa anazungumza pale Mr. Badwin kupitia simu hiyo, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti. Alitulia kidogo kusikiliza maongezi ya upande wa pili wa simu, na kisha alishusha pumzi ndefu na kutazama kwa makini nje kupitia vioo, na aliweza kuwaona kina Inspekta Fumbo alikuwa anaishia upande wa pili. Ewa anaelekea katika upande wa utabibu. Alikuwa anazungumza vile bado Mr. Badwin na simu hiyo, na kisha alikata simu na kuiweka mezani, na huku kichwa chake alikuwa anaegesha kwenye kiti kwa nyuma. Lakini pia huko nje walionekana akina Inspekta Fumbo alikuwa anaingia kwenye eneo maalum la mitambo. Mara baada ya kupita kwenye eneo la matibabu, walikuta watu walikuwa wametulia tu wanaendelea kuweka sawa mitambo yao, na walimuona yule msichana ambaye walikuwa wamekuja naye akina Inspekta Fumbo alikuwa amekaa kwenye kitanda, na huku alikuwa amefunikwa shuka jeupe na alikuwa na uoga kweli kweli kwenye macho yake. Inspekta Fumbo pamoja na Inspekta Anna walibaki walikuwa na mshangao huyu msichana. Hata yeye alipoona hawa watu wawili wanaingia hapa na kumtazama, Alijihisi kidogo faraja ndani ya moyo wake na kubaki alikuwa anataka kama kutabasamu. Walitulia tu na kila mtu alisimama kwenye nafasi yake, na kwa bahati nzuri ni kwamba alikuwa amewekwa kwenye chumba ambacho kilikuwa ni chumba cha vioo. Yeye alikuwa amekaa peke yake tu chumbani na macho yake alikuwa kwake na Inspekta Anna, ambao hawa walikuwa wamesimama kwenye chumba kingine cha pili wakimtazama kwa kutumia vioo vya mbele yao. Walitulia tu kwa muda wakimshangaa tu, na Inspekta Anna hakuwa anajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hata Inspekta Fumbo hakuwa anajua pia. Walionekana walikuwa wanashangaa tu na kumgeukia Afande Leila ambaye huyu alikuwa amesimama pembeni ya Afande Shakiru. Tunahitaji msaada jamani. Alikuwa anazungumza vile Afande Leila, na huku alikuwa anawatazama watu wake wa hicho kitengo. Walionekana wasichana wawili ambao hao walikuwa wamevalia nguo za kitabibu, walikuwa wanaingia kwenye kile chumba ambacho alikuwa amekaa yule msichana. Walikwenda kumnyanyua na huku alikuwa anamfunua lile shuka. Alionekana msichana alikuwa amebaki na chupi tu, na huku alikuwa anamgeuza nyuma na kuwapatia mgongo. Kila mtu alipouona mgongo wa huyu msichana alibaki alikuwa anashangaa. Ilikuwa ni mara baada ya kuona kama tatuu katika usawa wa kiuno chake, na ilikuwa imeandikwa jina la Inspekta Fumbo. Watu wote walimtazama huyu msichana na kumgeukia Inspekta Fumbo ambaye huyu hata yeye bado alikuwa kwenye mshangao mkubwa, na alikuwa ajui kabisa ni kwa nini jina lake la Fumbo lilikuwa limeandikwa mahali pale. Unafahamu chochote kuhusu huyu msichana, Inspekta? Afande Leila alikuwa anamuuliza pale swali Inspekta Fumbo. Hapana kabisa jamani. Na kusema kweli kabisa hata mimi nashangaa tu. Sasa ni kwa nini jina lako lipo katika mwili wake kama tatu? Hapa naona kabisa kwamba uchunguzi zaidi unahitajika kufanyika juu ya huyo msichana, kwa sababu hata mimi sijui chochote kile. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Fumbo, na huku alikuwa anarudisha macho yake kwa huyo msichana. Anaitwa nani huyo msichana? Alikuwa anauliza pale swali Inspekta Anna, na huku alikuwa anamtazama na yeye Afande Leila. Kusema kweli kabisa hata kumbukumbu hana. Inavyoonyesha ni kwamba kumbukumbu zake zote zimepotea, na bado hatujajua kabisa ni kwa nini hali hiyo imemtokea. Alikuwa anazungumza pale Afande Leila. Mara baada ya kusikia hizo habari, kila mtu sasa alimgeukia Afande Amani ambaye yeye alikuwa ni mtaalamu wa saikolojia ambaye alikuwa amesimama akimtazama tu pia huyo msichana kwa makini, ambaye sasa alikuwa anajifunika vizuri na shuka lake. Sasa ni kwa nini aliletwa kwetu? Na ni kwa nini ionekane kile kitabu kilikuwa sambamba naye? Alikuwa anazidi kuuliza maswali kama hayo Inspekta Fumbo. Lakini kuna kitu ambacho mimi nimegundua hapa jamani. Afande Shakiru alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa anasogea karibu na huyo msichana ambaye alikuwa amesimama karibu na kioo, na huku alikuwa anamtazama Inspekta Anna. Alichokuwa anakitazama huyo msichana kwenye mkono wa Inspekta Anna ilikuwa ni saa, na ndio ilikuwa imemkumbusha kitu kipindi wanamtoa kwenye ile bandari bubu. Alipoitazama tena ile saa, alionekana kutokutulia kimawazo, na alianza kuchezesha macho yake kama kuna kitu alikuwa anataka azungumze hivi. Tulieni kwanza jamani, tulieni kwanza. Kuna kitu naonyesha anataka azungumze. Afande Shakiru alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa anawapatia ishara wenzie. Ni kweli kabisa maafande wote walitulia, na huku alikuwa anamtazama Afande Shakiru na kumtazama huyu msichana ambaye alikuwa anaitumbulia macho saa ambayo alikuwa amevaa Inspekta Anna. Mtweni kwanza kwenye hicho chumba nizungumze naye. Alikuwa anazungumza pale Afande Shakiru, na huku alikuwa anaondoka kwenda kwenye kitengo chake. Ilibidi sasa wamtoe yule msichana ambaye hata jina hakujulikana kabisa alikuwa anaitwa nani, na kisha walimpatia nguo, na huku Inspekta Anna alikuwa anaonekana kuondoka kwenda kwenye chumba chake maalum kwa ajili ya kuhifadhia vitu vyake ambavyo hivi alikuwa navyo, na alionekana alikuwa anahangaika na begi lake la silaha. Ni kweli kabisa alifika kwenye hicho chumba na kufunga mlango, na huku alikuwa anatoa silaha na kuzihifadhi kwenye kabati lake maalum. Alipomaliza kufanya hivyo, alifunga kabati vizuri kabisa kwa funguo zake maalum, na kisha alitoka, na huku alikuwa anawaza juu ya ile saa yake, na alikumbuka hata mara ya kwanza huyo msichana aliweza kuishangaa sana hiyo saa, na kisha siku chache baadaye ulitokea mlipuko mkubwa sana wa mabomu. Inspekta Anna alitoka kwenye kile chumba chake Na alionekana alikuwa anatembea hatua za haraka haraka kwenda kwenye chumba maalum ambacho huko ndio wataweza kusikiliza mazungumzo yatakayofanyika na Afande Shakiru akiwa anamhoji yule msichana. Kazi imepata kazi sasa. Huku upande wa pili wa ofisi alisikika Kamishna Kilo alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anaingia katika ofisi yake. Huko sasa Inspekta Anna alisimama na kumtazama, lakini alishindwa kabisa kuzungumza kitu kwa sababu alikuwa na hamu ya kwenda kusikia kitakachozungumzwa na huyo msichana. Alimtazama kwa muda na kisha aliondoka zake, lakini kichwani mwake alimweka kiporo tu Kamishna Kilo ya kwamba siku tu huyo mzee atakapojichanganya basi ataomba po ama hata maji atayaita mma. Inspekta Anna aliingia kwenye hicho chumba na huku akiwakuta wenzake walikuwa wamekaa wakimsubiria tu yeye. Ni kweli kabisa alifika na kukaa kwenye kiti, lakini macho yake yalikuwa kwa huyo msichana ambaye alikuwa amekaa akimtazama Afande Amani, ambaye alikuwa amekaa mbele yake akimtazama na kuzungumza naye. Jamani, kuna kitu ambacho mimi nakihisi kuhusu huyo msichana. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Anna, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti pembeni ya Inspekta Fumbo. Unahisi kitu gani Inspekta? Inspekta Fumbo alikuwa anamuuliza pale swali Inspekta Anna, na huku alikuwa anamtazama. Lakini ngoja kwanza tusikilize kile ambacho atakachozungumza yeye. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Anna, na huku alikuwa anamtazama yule msichana. Unaweza kuniambia wanaitwa nani? Afande Amani alianza kuuliza vile maswali, na huku alikuwa anakaa vizuri na mikono yake alikuwa anaweka mezani. Alionekana huyo msichana alikuwa anafikiria, na huku uso wake ulikuwa unaonekana wazi alikuwa anawaza na ni kama alikuwa amesahau kitu, kwa sababu swali hilo kwake lilikuwa ni gumu sana. Na unakumbuka chochote kile pengine unaweza kutueleza? Alikuwa anazidi kuuliza pale maswali ya Afande Amani. Saa ya yule dada aliyenitoa kwenye sanduku. Hatimaye sasa huyo msichana alizungumza pale, na huku alikuwa anaonekana kufikiria na kuvuta hisia ya sura ya Inspekta Anna. Unakumbuka kitu gani kuhusu hiyo saa? Afande Amani alikuwa anaendelea kumchokoza vile tu kwa maswali ili kusudi aone kama anaweza kupata kitu chochote kutokea kwake. Hapana, lakini nahisi kabisa kwamba kuna picha naipata kila pale ambapo naitazama na kuiona ile saa. Umeshawahi kuiona hapo kabla, sio? Ndio. Alikuwa anajibu vile huyo msichana kwa uhakika, na huku alikuwa anamtazama Afande Amani kuonyesha kwamba alikuwa na uhakika na hilo jibu ambalo alikuwa amempatia. Afande Amani alionekana alikuwa anachoka na kushusha pumzi ndefu, na huku alikuwa anamtazama huyu msichana usoni kuona kama anaweza akapata hisia yoyote. Unakumbuka walishawahi kuiona wapi hiyo saa? Sikumbuki kabisa ni wapi niliwahi kuiona, lakini nahisi kwenye kitabu fulani hivi. Alikuwa anazungumza vile huyo msichana, na huku alikuwa anawaza kwa makini. Afande Amani alitulia na kutoa kitabu ambacho alikutwa nacho na kisha kukiweka mezani, na huku alikuwa anamtazama usoni. Unamaanisha kitabu hiki hapa, si ndio? Afande Amani alikuwa anauliza vile swali. Msichana huyu alikitazama kitabu hiki na kisha kukishangaa kwa muda, na huku alikuwa anashika na kukivuta taratibu kwenye mikono yake na kuanza kufunua taratibu. Alikifunua kitabu na kisha kutazama ndani yake. Aliweza kuona baadhi ya picha, na kweli kabisa alikutana na picha ya mkono uliokuwa na saa kama ile ya Inspekta Anna. Alianza kuishangaa tu hiyo picha. Alinyosha kidole na kumsogezea kitabu Afande Amani, na huku alikuwa anamsisitiza kwamba picha yenyewe ndiyo hiyo ambayo ipo kwenye kitabu. Afande Amani aliitazama ile picha vizuri na kisha kuisogeza kwenye mikono yake, na huku alikuwa anachomoa simu yake na kuanza kuichezea. Alipoifananisha hiyo picha na ile ya kwenye simu yake, ndipo sasa alipoituma hiyo picha kwa wenzake, na kila mtu ujumbe uliingia na kuanza kuitazama hiyo picha vizuri. Inaonyesha wazi kabisa kwamba hii picha ina maana kubwa sana katika kumbukumbu za huyo msichana. Afande Shakiru anatakiwa kuichambua vizuri hii saa ili kusudi tuweze kujua ndani yake ina kitu gani. Afande Amani aliandika ujumbe huo uliokwenda kwa kila mmoja wao, ambao hawa walikuwa katika chumba kingine upande wa pili ambacho kilikuwa na vioo, Walikuwa wanatazama na kusikiliza mazungumzo jinsi yalivyokuwa yanaendelea. Lakini sasa wakati hayo yanaendelea kufanyika huku kwa kina Inspekta Anna, huku nako ofisini kwa mzee mzima Kamishna Kilo, ulionekana ujumbe ulikuwa unaingia. Ulikuwa ni ujumbe ule ule ambao Afande Amani alikuwa amewatumia kina Inspekta Anna kuhusu saa. Haraka sana Kamishna Kilo akawa ameshapata kitu ambacho alikuwa anakifanya kina Inspekta Anna, na aliweza kupata ujumbe huo mara baada ya kuichukua chipi ya Enika na kisha kuiweka kwenye simu yake. Kwa sasa kama vile ambavyo akina Enika walikuwa wanapata jumbe wanazotumia wana wenzao, ndivyo hivyo ambavyo pia Kamishna Kilo alikuwa ameanza kupata jumbe hizo pia. Haijafahamika kabisa mpaka sasa ni kwa nini Kamishna Kilo alikuwa anafuatilia misheni hiyo kwa undani na ni kwa nini alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anapingana na wenzie. Lakini kadri vile ambavyo tunazidi kwenda mbele, basi tutaweza kujua ni kwa nini Kamishna Kilo alikuwa anafanya kama hivyo, na tutajua nyuma ya pazia kuna kitu gani. Kwa sababu wakati wenzao walikuwa wanapambana na wahalifu, ilikuwa inaonyesha ni kama vile Kamishna Kilo alikuwa ni mmoja kati ya wahalifu pia. Naomba unisaidie niweze kurudisha kumbukumbu yangu. Msichana huyu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamshika mkono Afande Amani kama kumwomba msaada. Usijali kabisa, sawa, na kila kitu naamini kabisa kwamba kitakuwa sawa. Lakini kama utakuwa tayari kushirikiana na sisi na kutueleza kila kitu ambacho utakachokumbuka, mimi niko tayari kueleza kila kitu. Msichana huyu alikuwa anajibu vile tu, na huku uso wake ulikuwa unaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji msaada. Sawa, basi unaweza kujumuika na sisi. Alikuwa anazungumza pale Afande Amani, na huku alikuwa ananyanyuka na yule msichana alikuwa ananyanyuka pia. Wote walitoka nje na walionekana walikuwa wanatembea vikundi vikundi, na huku kila mtu alikuwa anajaribu kujadili na mwenzake, na walikuwa wanajadili sasa kuhusiana na Mr. Badwin ambaye huyu ndio alikuwa ni mkuu wao mpya wa kitengo cha hii mission. Lakini pia hujaniambia umegundua kitu gani kwenye mawasiliano yake na Enika? Inspekta Fumbo alikuwa anamuuliza vile swali Afande Shakiru. Ni kwamba tuko na simu ilipigwa kutoka kwa mmoja wetu humo ndani. Afande Shakiru alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa amepunguza sauti na kusema makimtazama Inspekta Fumbo. Unahisi anaweza kuwa ni nani? Namba inaonyesha wazi kabisa kwamba ni namba ya Afande Leila. Alikuwa anazungumza pale Afande Shakiru. Inspekta Fumbo alishtuka kweli kweli kusikia kwamba namba iliyowapiga akina Enika kabla ya kuuawa ilikuwa ni namba ya Afande Leila. Alishtuka kweli kweli na kumtazama usoni Afande Shakiru kama kumuuliza kama ni kweli kwa hicho ambacho alikuwa anazungumza ama alikuwa amekosea kutazama vizuri hiyo namba. Una uhakika kweli na hicho ambacho unazungumza? Inspekta Fumbo ilibidi sasa aulize swali vizuri. Ndio Inspekta, nina uhakika kabisa. Lakini pia cha ajabu ni kwamba simu yake nilipoishika na kuifanyia utafiti vizuri, hakukuwa na dalili zozote kwamba ilitumika kwenye hayo mawasiliano. Unamaanisha kitu gani? Namaanisha kwamba bado sijajua kama kweli atakuwa ni yeye ama kuna mtu atakuwa anafanya mchezo ili sisi tumuone Afande Leila ni mbaya. Basi sawa, fuatilia hilo swala vizuri na ninahitaji majibu yake ya kina kutokea kwako Afande. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Fumbo, na huku alikuwa anaondoka na kumwacha Shakiru alikuwa anafikiria cha kufanya. Wakati Afande Shakiru anaonekana kufikiria kitu gani cha kufanya, alionekana Afande Leila alikuwa anatoka chumba kimoja na kwenda kwenye maabara yake, na huku alikuwa na sampo ya damu ya yule msichana ambaye hakuwa na jina. Vipi, kuna tatizo lolote ama? Afande Leila alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anasimama kumtazama Afande Shakiru. Hakuna tatizo afande, lakini kusema kweli kabisa nashindwa kupata majibu sahihi. Majibu sahihi kuhusiana na kitu gani? Hivi umewahi kufanya mawasiliano yoyote na Enika ndani ya hizi siku mbili tatu kabla hajauawa? Afande Shakiru alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anaonekana kumtazama kwa makini Afande Leila. Bwana, sehemu hii ya pili wacha tuishie hapa kwa leo. Utamu zaidi utaendelea katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu. Wakati jeshi la polisi wakijitahidi kweli kweli kupambana na uhalifu wa kina Karusi, Anaonekana Kamishna Kilo ni kama alikuwa anashirikiana na wahalifu. Kwa hivyo kila kitu cha jeshi la polisi alikuwa anakirudisha nyuma. Kilichoendelea, sehemu ya tatu inakuja. Simulizi inaitwa Namba ya Kifo. Mimi naitwa Felix Mwenda.